Were yanaendelea nyumbani kwake Kasipul katika kaunti ya Homa Bay. Mazishi hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, huku spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula akiongoza wabunge kuaga kiongozi huyo. Aidha, viongozi wamemsifia Ong'ondo Were kama kiongozi shupavu aliyewapenda na kuwaenzi wakazi wa Kasipul, wakisisitiza kuwa serikali inapaswa kuharakisha uchunguzi wa mauaji yake. Mbunge huyo alipigwa risasi na kuuawa nchini.
Can be gunned down. How about me, poor woman, Fatuma Full Network? How about these fellow MPs? Kindly, the government, show the world that you care about these leaders, because on my back, I'm carrying Migori County. So is Ong'ondo Were. As you go, my brother, may God pay where a human being cannot pay. Togi mang'eyo.
The family. Secondly is the people of Kasipul. And thirdly is the party ODM. We owe it to Ong'ondo Were to strengthen our party. But in any criminal enterprise, as the speaker will tell you, there are usually three groups of people. There's the masterminds, there's the executors, and then there's the conspirators. We know the government has started work, but we want to see all the three groups brought to book. Ero uru kamano ahinya.
We went to the hospital, we went to the police. We were reaching the house at 1:30 when the wives had arrived. Originally, only one son was going to that house alone, one person. But because you want likes, you are already on the media attacking Ong'ondo Were with no information. The dangers of a single story. Media, even if he was the crook that he was said he was, where is his voice? Where is his right of reply?
Kwingineko, mtazamaji, viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Marsabit wanaitaka serikali kuharakisha utekelezaji wa maagizo ya Rais William Ruto kuhusu utoaji wa vitambulisho. Wakiongozwa na viongozi wa eneo hilo, wameshutumu baadhi ya maafisa wa serikali kwa kuvuruga mchakato wa utoaji wa vitambulisho, wakitaka uchunguzi kufanywa kuhusu madai kwamba maafisa hao wanahusisha zoezi hilo na nchi jirani ya Ethiopia. Kwa mujibu wa viongozi hao, agizo la Rais William Ruto lilikuwa wazi na halipaswi kukataliwa na kiongozi yeyote. Sasa wanataka mchakato huo kuanza na wanafunzi walio katika kidato cha 4 katika eneo hilo.
Kama rais amesema kwamba kadi ipatiwe watu, nani?